Hapa kwa madhumuni mawili. Madhumuni ya kwanza ni kuangalia miundombinu ya maji kwa ajili ya mji wa serikali. Tumeanzia kwenye tangi la maji ambalo limejengwa kwa ajili ya mji wa serikali pamoja na maeneo mengine yaliyoko karibu na mji huu. Na tangi lile litachukua takriban lita milioni 1. Lakini yale maji yanakuja, yanaingia, yanatoka, kwa vile maji yatakayoingia pale yatatosha kwa watu wanaoko hapa pamoja na maeneo ya jirani. Hiyo ndio kazi ya mwanzo, na tumeona kule site inaenda vizuri, kandarasi yuko, na tumekubaliana itapofika tarehe 20 mwezi huu kazi ya pale ya kwenye tenki imemalizika. Pia tumekubaliana kazi ya kulaza bomba ambayo tunaita mains yanayochukua maji kutoka kwenye chanzo mpaka kuleta kwenye bomba iwe tarehe 20 imekamilika vile vile. Kazi ya kukata barabara kwa ajili ya kupitisha bomba, sio kukata barabara, siku hizi hatukati, tuna drill barabara, wanaanza kesho. Kwa vile tunaamini kama tutasimamia vizuri, itapofika tarehe 20 mfumo wa maji wa pale wa kutoka kwenye chanzo mpaka pale itakuwa umekamilika. Na hapa tulipo sasa hivi ni eneo ambalo tutachukua maji, ndio chanzo cha maji kinatoka hapa, na hapa tuna visima 8. Visima hivi kwa pamoja vina uwezo wa kuzalisha lita milioni 2.5 kwa siku. Mifumo ya uchukuaji maji kutoka hapa tayari unaendelea, bomba hapa liko na hapa ndio itajengwa pump moja itakuweko, na kule tutaweka pump nyingine, yani pump house, na maji yote yatachukuliwa hapa kupelekwa kwenye mji wa serikali kupitia kwenye barabara ambayo tutapitisha chini ya barabara, yatapelekwa kwenye mji wa serikali. Maji hayo tutakayotoa hapa yatatosha kwanza kwa mji wenyewe wa serikali pamoja na maeneo yanayowazunguka wananchi katika maeneo haya. Ninalo mwambia wenzangu wa DUWASA tuhakikishe kwamba kama tulivyokubaliana na mkandarasi tumsimamie, na tuhakikishe kwamba kazi hii inamalizika tarehe 20 mwezi wa Januari mwaka huu. Kwa upande wa wizara, kama nilivyomwahidi mkandarasi, malipo yake mwezi huu tutampatia ili kazi hii iendelee na isisimame. Tuhakikishe kwamba sisi tuko mbele ya kazi ya ujenzi inayofanyika, kwa sababu kazi yoyote ya ujenzi, miundombinu ya ujenzi inatakiwa iwe mbele kabla wale wanaokwenda kuingia wananchi maji yao yameshafika. Na naomba niwahakikishie serikali pamoja na viongozi wengine na mawaziri wenzangu kwamba maji yatafika pale mapema kabla wao kumaliza shughuli zao za ujenzi. Hivi tunavyozungumza, yapo maji tumepeleka mfumo wa muda kwa ajili ya shughuli za ujenzi, lakini maji ya kutosha hasa kwa matumizi, itapofika tarehe 20 itakuwa tumepeleka maji maeneo yote yale pale. Kazi itakayofuata ambayo tutaanza tena Jumatatu ni usambazaji, kupeleka maji kila maeneo, tuhakikishe kwamba wakati watu wa kuhamia wanapata maji safi na salama masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Wito wangu kwa mamlaka, maji tunachukua katika maeneo haya. Haya maeneo wanakaa wananchi, lazima wananchi hawa tuwapatie maji, sababu itakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Maji tumeyatoa huku kwao na wao hawapati maji. Mmeona tu hapa wamejipanga wengi, wanakuja kuchukua maji katika maeneo haya. Kwa hivyo naomba tuwajengee mifumo na wao, tuhakikishe kwamba na wao wanapata maji safi na salama. Na tukifanya hivyo, maana yake wataweza kukilinda au kuvilinda maeneo haya, vyanzo hivi vya maji, ili mfumo huu wa maji uwe endelevu, tuweze kutumia sisi pamoja na watoto wetu. Mwisho kabisa, ili mfumo huu au vyanzo hivi endelevu, kama ninavyosema mara nyingi, lazima maeneo haya yanayotoa maji tuhifadhi mazingira. Lazima tuhifadhi vyanzo hizi, tupande miti kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vya maji vinakuwa endelevu na vinaweza kutumika kwa muda mrefu sana.
Kwa nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri, amekuja kututembelea, ametupa maelekezo ambayo tunatekeleza kama ambavyo ametuelekeza. Lakini kikubwa sana tunashukuru kwa kuja kutembelea, kwa sababu ametupa moyo hata sisi tunaosimamia hii miradi. Huu mradi of course ni wa muda mfupi kama alivyozungumza, serikali inatakiwa ihamie mji wa serikali na tunatakiwa tumsimamie mkandarasi ndani ya muda mfupi sana amekamilisha hii kazi. Kwa hiyo kutembelea kwake sio tu amekuja kutupa maelekezo zaidi, lakini pia amekuja kutupa sisi moyo tunaofanya hii kazi kwamba anaifuatilia na ametupa assurance kama hivyo kwamba atatusaidia kumlipa mkandarasi. Kwa hiyo na sisi tutapata nguvu ya kumsimamia mkandarasi Aweze kumaliza kwa wakati, kwa sababu hakutakuwa na kisingizio tena, itakuwa ni uzembe wetu sisi au mkandarasi, sababu Mheshimiwa Waziri swala lake ameshalimaliza la swala la malipo katika swala la mkandarasi. Kwa hiyo sisi tunaahidi tu kwamba tutafanya alivyotuelekeza. Kuna maeneo ambayo tulikuwa bado hatujafikiria, kwa mfano kusambaza katika kijiji hiki tulikuwa nyuma sana. Kijiji kilikuwa kinahudumiwa na jiji manispaa kwa kipindi hiko, lakini definitely sasa hivi kwa vile kimeshaingia kama sehemu ya mji sasa hivi tutaweka mipango ya kuweza kuanza kukihudumia ili waweze kupata maji. Vile vile swala la kulinda chanzo, swala la kupanda miti tutalizingatia pia ili kuwa na vyanzo ambavyo vinaendelea kuwepo, vinaendelea kudumu.
Hapa tulipo ndipo itapokuwa Wizara ya Maji. Kazi inaendelea. Kazi yetu kidogo ilisuasua, lazima tueleze ukweli kwa sababu mbalimbali, lakini baadhi ya watendaji wanaosimamia site hii ameondolewa, ambaye yule alikuwa ni kikwazo kidogo. Sasa tumeleta watu wengine na kazi sasa hivi imeanza kwa spidi kubwa. Hivi tunavyoanza leo tayari nguzo zimesimama. Wakati huo tunaanza kupanga matofali, tunajenga matofali ambayo wenyewe kujenga ni rahisi. Tutahakikisha kwamba kazi hii inaenda kutokana na programu yetu ya zamani. Amua zile siku ambazo tulizipoteza hapo katikati, sasa tufanye kazi usiku na mchana ili tuweze kurecover, kuhakikisha kwamba tunaweza kukamilisha kazi ya ujenzi wa ofisi kama ilivyopangwa.